Inna fi'la raddu fi'l. Ama leo tutajifunza kila actioni huwa ina reaction, khasatan kutoka kwake Allah au kutoka kwa binadamu. Kuna msemo wa Kiswahili unasema, usimtukane mamba bado hujamaliza kuvuka mto. Na wahenga wengine wakasema, usiwatukane wakunga uzazi ungalipo. Lakini mwingine akaongeza maneno mazuri, usiwapige watu mawe ikiwa nyumba yako wewe ya vioo. Leo nataka tujifunze ihsani na insaf na kuamiliana na watu. Watu tuna muamala mbaya, lakini anna dunya taduru wasataqifu indaka wasatafal ma faalta lighairika. Mfumo wa maisha yalivyo, dunia ina mzunguko, inazunguka, ina round, halafu inakuja kusimama mbele yako baadaye, halafu inakuja kufanya yale ambayo au inakuja kukufanyia yale ambayo ulimfanyia mwingine. Kwa hiyo lile jambo ambalo wewe hupendi kufanyiwa, basi usilifanye. Tujifunze tena maisha, nirudie kipengele hicho kwa mara ya pili. Maudhui hii itakuwa ni ndogo, na turekebishe muamala wetu, kwa sababu hivi sasa tupo barabarani kuingia chumba na nyumba tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ni vizuri sana tukazichwini akhlaki zetu, tukazitengeneza, na akhlaki kubwa ni muamalati, kuishi mtu na wenziwe vizuri, adiniyati kidini, mtu aishi na watu vizuri, amaliyati kikazi, mtu aishi na watu vizuri, kifamilia, muasharati, mtu aishi na watu vizuri. Nitakupeni mifano ifuatayo. Ama leo, maisha ya leo tunaoenda nayo ni maisha ya rad, rudud. Na mara nyingi dawa za kuraddi ni dawa ambazo zinaleta chuki na ikhlasi yake kwa kweli ndogo, zinatia maudhi, na baadhi ya amatu nasi, watu wa chini, wamejua mfumo wa dini ni raddi, fala tanaza'atum. Si vizuri watu wakaishi kwanza kwa mizozano, kwa kugombana, kwa sababu nyoyo zao zitakufa, wayadhhiba rihakum, na ile nguvu yao ya pamoja itaondoka. Tuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokuja barabarani. Kuna guys, kuna baadhi ya vijana na wazee, kuna baadhi ya mambo yamewatokea puani. Ndio maana nikasema mfumo wa maisha, usifanye ubaya ukaona umemaliza, usijisahau, waweza ukamuhitajia mtu. Katika maudhui yangu mimi nilishawahi kumwona mtu fulani, alikuwa huyu bwana Mwenyezi Mungu kamjalia, ni kijana kakulia, akaenda kusoma Mombasa, akapata ilmu ya thanawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia sifa, ana thiqa, ana dubbul faham, ana uelewa mkubwa sana, yani kichwa chake tunasema mashine. Ana talent, ana kipaji katika masala ya ilmu, kwa hiyo ananasa. Lakini kwa bahati mbaya alikaa katika mfumo wa mabishano mpaka ikawa inaingia sifa katika ile dini yake. Hasa kuna baadhi ya watu wamepokea dini hiyo kwamba dini ni mijadala, ni kashi, mijeledi, kupeana, na mwingine anaona hiyo haifai katika dini. Kwa hiyo yule ambaye unamradi bila kutizama hata umri wake, mara nyingine anampata maudhiko. Kwa kweli baba yake hakuwa katika minhaji hizo, alikuwa katika minhaji tunaziita poa, sio ngangari. Kwa hiyo alimtukanisha babake kwa sababu wazee aliwauzi kila pahala, alikuwa akitia kasoro. Yani katika dini vile tulikuwa tukisema laqad kunta fina marjuan kabla hadha, kijana tulikutarajia utakuja kutuamua, utakuja kutuongoza, lakini umekuja na msimamo mkali, hata hupulizi, hujui kwa kabili, hata watu kwa heshima alizokuwa nazo. Kila alokuwa mbele yako huyu ni jahili, kila alokuwa mbele yako huyu ni mpumbavu.
Umesoma we peke yako? Ukitaka kuruka agana na nyonga. Maisha bado yanaendelea. Hao wapumbavu baadaye wanakuja kukusaidia. Kwa kweli hakufanya kitu kizuri, na hata mimi alijaribu kidogo kunishambulia, lakini mimi nikasema huu ni utoto, lakini hayajui maisha. Lakini sisi tumepita, tumeshikwa hata na wasokuwa Waislamu. So dunia ina mifumo yake. Tuishi vizuri kidunia na tuishi vizuri kiakhera. Mtume alikuwa anapenda kuunganisha watu. Ni mfano hai huyu mtoto, katika wale watu kumtizama vibaya tu, akaja kupatwa na kama anachizika, akawa na wasiwasi, kichwa kikastopika, na ana kichwa kizuri. Huu ni mfano hai. Yule mtoto akawa hawezi soma tena. Alifanyiwa ruqya kila kona, mpaka zile ruqya anazozipenda zenyewe za dalili na viraa vizuri zikashindwa, akaenda mpaka sehemu huwezi amini, mpaka kwa washirikina kutibiwa. Kashachanganikiwa. Kila anaposikia kuna mtu afanya dua, haya nipelekwe, nipelekwe jamani, hali yangu. Lakini huyu Qur'ani yasoma vibaya, twende hata kama aenda kuniimbia tu. Huyu akaja kuopolewa na wale wale wazee, na mpaka sasa bado hajakaa sawa sawa kama mwanzo, lakini anaendelea na masomo yake Saudia, sijui Masri, lakini kila kipindi anarudi kwa babu tu. Babu mwenyewe pengine hata juzuu ya amma hajamaliza, anasema kwake akisomewa anaona ana kabuli, ana nafuu, lakini babu huyu alimtukana mpaka akamaliza. Sasa nataka kusema pamoja na hisia tulizokuwa nazo, kuna maisha mbele yetu. Huo ni mfano wa kwanza, kiasi ambacho guys, talabatul ilmi wajifunze kupitia hapo. Maisha yana mzunguko. Alikuwepo bwana mmoja na minhaji yake, sina haja ya kuitaja, hata mimi simjui huyu bwana. Mamlaka za Kiislamu zilizokuwepo amezibeza, mamlaka ambazo zinatuongoza sisi. Huyu bwana ana pahala pake akisomesha taasisi kubwa ya msimamo ngangari. Hii taasisi ikajengesha pengine eneo jingine la kuendesha harakati ya dini, na huyu bwana hana anachokijua katika kazi za dunia zaidi ya kusomesha. Kwa hiyo akatarajia kwamba sasa yeye ataenda kusimama pale na maslahi yake ya kidunia atakuja, kwa sababu atatoa fatwa, ataendesha Waislamu, lakini hakuna sehemu isiyokuwa na mitihani. Kukaa mwingine ni ametakharaja Saudia. Sasa ile taasisi ikasema we ukai, wallahi. Anakuja kukaa mtu mwingine, asema haiwezekani, mimi nimesimamia tokea foundation, jengo limeshakamilika, mimi ndo nina haki ya kukaa huku, huku nishatoka tena, na pale mwenyewe mimi nifanye kazi gani? Mtaka kuniua na njaa? Hili sikubali. Ule msimamo wake wote aliuvua, alipita kila kona, na mimi nikapata salamu zake. Ananiambia, shekhe, fanya chochote, dua yoyote unayoweza, na kuomba unifanyie moja kati ya mambo mawili. Unisaidie sana shekhe, unisomee unavyoweza ili mimi nikae pale. Yani dua yoyote ninayoiweza mimi. Na wakati na mimi siko katika minhaji kama yake, na siku zote alalama kutukana watu kama sisi, limpongeza sana. Lakini akanambia baada ya hapo ukishaniombea dua zako, nenda mamlaka husika wantetee nipate ile sehemu. Hizi mamlaka hizi si ndo tunaziita ni tawi la kanisa hizi. Aya, leo inakuwaje zinataka kutetea? Ni kuonesha maisha, Mungu sio wako peke yako, na Mwenyezi Mungu kila mmoja anampa yake. Kwa hiyo kitu muhimu zaidi, umepaswa to respect everyone in your life. Kila mmoja umpe heshima yake katika maisha. Kuna watu kukabiliana katika mashakir na makosa na mistake, lakini kwa namna iliyokuwa nzuri. Nataka kusema tu kwamba hii ni mifano katika dini. Kidunia nkija ndo kabisa. Kitu cha pili, watu leo wako huru kuklashi, kurekebisha, kila mmoja anajua yeye. Yaani mtu vile anavyojifili kumuongelea fulani hovyo, basi anafanya tu. Haya kwanza yaandikwa na wengine mpaka marhala za kidini wasengenya, lakini alhisanu la yabla, wema hauozi na ubaya hausahauliki. Ukimpa mtu action ndogo tu hakusahau kwa sababu umemtendea jambo baya.
Yuko bwana mmoja tumesoma, na klipu hii pengine ataipata. Tumesoma darasa moja. Basi kila nikitoa kipindi nikikuta taaliki ile comment chafuzi yeye, na kwa akili yake ajua kwamba mimi simjui, namjua. Na kila mara zote anapiga simu kwamba anahitaji kitu kadhaa, atakuja. Sasa nataka nimwambie asisahau hizi comment tunaziona hizi. Na hata nyie mnaotukana tukana watu, wewe huwezi ukamjua, mtu aweza akakufuatilia akakutia mkononi. Usione pale uko huru kufanya unachokitaka. Yupo alifanya ukorofi kama alichora au aliandika kuhusiana na Mheshimiwa Rais Magufuli, alitiwa hatiani katika makala zake alizozitoa. Kwa hiyo watu mnakutana nao humu barabarani, waweza kumtukana mtu hata humjui, maana hizi ndio tabia zetu hizi. Waweza ukamcomment mtu vibaya, kumbe ndo hakimu ambaye anasimamia kesi yako, atakukandamiza yule. Kwa hiyo wewe ukiona maudhui imekuja katika kuchangia kwako, usichangie kama mwenda wazimu, maana wengine tunaachia kama ni mwenda wazimu. Maisha tujifunze, jitahidi usimkosee yoyote katika maisha yako, utabarikiwa sana. Ni yupi mtu wa peponi? Mtu wa peponi ni yule ambaye angalia atakapokufa ndimi za watu zinasema nini. Kwani wewe ukiondoka hujamkwaza mtu, hujamtukana mtu, hujamfedhuli mtu, haitoshi? Angalia bwana mmoja, siku moja alitoa radi nzito, akaklashi mambo ya arruqya shar'iyya, akasema ni mambo haya hayajathibiti. Huyu mwanachuoni wa kipekee huyu, maana minhaji zote zinakubali haya mambo yako, hayapo haya mambo kabisa. Mke wake akaja kupatwa na jini, hajui cha kumfanyia. Alimpeleka kwa vijana, vijana wenyewe hawajakaa kisasa katika dini, wamemsomea huku wanamkumbatia mke wake, ilimuuma kweli kweli. Akaja kunisimulia machungu yake, nikamwambia wacha ikuume. Wakati wenzio wanajifunza tiba, we kwa nini ulikuwa una radi? Ah, nilikuwa najua mambo hayo. Nikamwambia wewe ufikiri we kwa akili yako majini wanapata watu wachafu tu? Mtume kapatwa na masi za uchawi. We namna gani vipi? Una radi kiushabiki, umekaa umetizama? Hii ni jazba katika dini, haiwezi ikatengeza jazba kama hii. Kwa hiyo maneno yangu nilikuwa nasema hivi, ni kipindi muhimu cha kuombana radhi. Sio aibu kumtaka mtu radhi, likusema, likusengenya, likufedhuli bila sababu ya msingi. Kwa hiyo wasia wangu nirudie kusema, usimuongelee mtu mabaya ukamaliza. Afadhali wewe uongelewe mabaya ukastahimili, lakini wewe usimzoze kiongozi wa juu, kiongozi wa chini, mtu wa kawaida. Usipende tu alimradi kufanya mambo kwa ushabiki. Kuna baadhi hata ya maklipu yametengenezwa ma online, yani kazi yao wao hakuna mapya isipokuwa wao wametengeneza kwa sababu ya kuradi. Na nilishawahi kumsikia mtu mmoja, tena ni jana tu, asema afadhali sasa hivi nimezeeka, hapo zamani mtu namchapa hapo hapo, hakuna kheri. Huu si ungwana. Huu si ungwana. Tukabiliane kwa namna iliyokuwa nzuri, lakini pia tusifanyiane action mbaya. Tuko ndani ya mwezi wa Shaaban, jirani iko Ramadhani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, inshallah insaf, tusameheane wote. Lakini niseme tena, usimtende mtu mbaya, huwezi ukamjua atakayekuzinga pale utakaposhikwa na shida. Sababu bado tunaishi kwa kuhitajiana, tunaishi kwa mahitajio ya hali ya juu, mahitajio makubwa. Kwa hiyo tusiishi kwa visasi, tusiishi kwa shida, tusiishi kwa tabu. Nilikwenda Mlimani City, nilifurahi sana. Mlimani City alikuwepo bwana mmoja, kwa sababu ameongozana na mtu mmoja kabila nyeupe, akajiona ghali. Pale palikuwa pana askari wamekaa pale, hata kuambia hai hajawasalimia, akawapita. Wale imewauma, kwa nini brother ustaarabu wa Tanzania ni kupeana hai bwana? Akapita. Alikuwa shida yake anahitaji mambo ya Western Union. Sasa ukifika pale Mlimani, sio kwamba unaandika, kuna kile kidude cha kubofya kile, afu yenyewe ile huduma unaohitaji inatoka. Sasa akawa anahitaji kubofya, nimemshinda. Kiswahili hawezi, Kiingereza hawezi.
Anayetoa msaada yule ni askari, wale maaskari wamemwangalia. Alijibaraguza, alipata tabu, kitendo kidogo. Wanasema mwisho wa ubaya aibu. Kuja pale za saizi eti inabonyeza, ambia siku nyingine uwe unaanza na salamu. Siku nyingine uwe unaanza na salamu. Huu ndo ungwana, muungwana ni kitendo. Mimi nilishawahi kumshuhudia mtu hapo msaada gereji Ilala zamani. Alikuja na pick up yake mpya nzuri, ameendesha ile pick up akawa amewasha taa, akashuka. Alivyoshuka katupita, yani tulitarajia ile salamu, kimya katupita. Zile taa zikawa zinawaka, mwacheni mpaka zikazima, hajui. Kamaliza matlaba yake, labda atatusalimia kimya, fika pale haiwaki. Cha mwanzo bwana, samahani ni wakubwa. Mmoja alikuwa na jazba, hiyo samani kamuombe bibi yako hiyo. Hiyo kamuombe bibi yako. Samahani sio hivyo, naomba mnisukume mshtue. Ambia kamuite babu yako na bibi yako wasukume ushtue. Akamwambia jamani, tusilipize kwa ubaya. Mmoja akasema ole wewe kumsaidie. Watu kama hawana adabu kabisa, bora Mungu kakulaani. Alichelewa shughuli zake, hakupata msaada, gari ililala pale pale. Kesho kuamka imeibiwa taa ile gari. Mwisho wa ubaya aibu. Inshallah khairi, nikome hapa, tusameheane. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.